Yes, Kariuki here, Comfort Homes, together as one. Kazi yetu ni ya kuuza mashamba na leo niko Mombasa, na kama saa hii nimekuja Mombasa kwa biashara yenye nimeitiwa na familia fulani sababu ya case ya succession. Succession huwa inachukua muda, kama hii shamba tulianziana nayo 20, around 2016, na saa hii ndio koti imepatiana grant ikapatiana beneficiaries. Saa hii ndio na we are on our way now to subdivide. So shamba mtu unaweza kusikia akiongea mingi, lakini shamba inakuwa na very different versions. Kama saa hii watu wanaweza kukuita mwizi for no good reason, wakiongea ile kitu yenye hawajui. Kama saa hii shamba yenye imenileta hapa, I can assure you ni shamba ya 10 billion. 10 billion mimi napewa eka 300 sababu ya kukesia hiyo shamba for all that long na kuwasaidia succession process na niwasaidie subdivision. So mimi shamba yangu itakuwa ya 3 billion. Mtu akisikia niko na shamba ya 3 billion Mombasa, na of course unajua wakati shamba maybe kuko na succession ama shamba kubwa ya aina hiyo, kuko na watu wengine wenye utakuwa umeshinda kesi. Kuko na watu wengine wenye walikuwa wanataka kunyemelea ukawanyorosha. Hao watu watakuwa akisema wewe ni mkora na ni bidii yako. Sasa wacha nikwambie kitu, mashamba inakuwa na version mingi, na mtu akishindwa na kufika bei aache kusema ni bichi. Mimi mkiangalia zile TikTok zote nafanyaga ama zile videos zote nafanyaga kwa my social media, nafanyaga nikiwa kwa ofisi yangu. Zile mambo zote nafanyaga nikiwa maybe either shamba kwa shamba. Sasa nikuulize, kwani hao watu wenye wanaimbia kwa mashamba, kwani wanakuwa tu TikTok ama ni mtu ama competitors wanaenda wana recruit some funny tumutu twa kurusha mawe tukiwa tumejificha? Sababu mimi nakuwa kwa ofisi, sionangi mtu ananiita mkora, sionangi mtu ana complain, na kama ni mtu mwenye ana complain, ni complain zenye tu zinakuwa kwa kazi za kawaida. The other thing ni ukweli, nishawahi kuuza shamba na ikaleta shida, na vyenye niliuza shamba ikaleta shida, hao watu wote niliwahamisha, na nilikuwa nimeuzia watu 120, nikawapatia shamba yangu nikaisurrender, ndivyo niweze kuwasort. So huyu mtu mwingine wa kusema, sababu hata biashara si hata wewe unanunua kitu ukienda kuuza kwa shop yako unakuta sio vyenye ilivyo. Na wacha nikwambie, mashamba ni tofauti sana. You can imagine wale watu wenye walikuwa wameuza shamba ile ya mto wa Nairobi ikakuja kuleta shida. You can be a victim of bad governance, lakini in the real sense hakuna makosa umefanya wewe mwenye kufilisika, sababu biashara zako zinarudi chini. Ni shamba ulikuwa umeuza shamba ibo. Nakwambia you can be a victim of circumstances. You can be a victim of bad governance. Na wacha nikwambie hii kitu ya wakati mtu ako na nini mambo yake imeenda kombo kidogo, unamchekelea. My friend, unaweza kumchekelea kumbe wewe kesho ndio kinalamba. Wacha nikwambie kitu. Saa hii niko Mombasa na hiyo shamba siachi, ni yangu na ni Mungu. Mungu akikubariki ha? Watu wale wengine wote watashangaa waanze kusema wewe huwa unaimba. Mimi hakuna kitu ya mtu naimba, na niko hapa na unionyeshe one of directors mwenye anafanyaga kazi yenye anafanyaga nikiwa kwa office daily. Mimi ndiye tu director mwenye huwaga anajitrainia watu. Lakini now if maybe we are in love with you or maybe you are my staff or you are ready and maybe your expectations were not met. That's why now you are bitter, thinking that utanyonyeshwa kidevu. Mimi, I don't lick the ass. I don't bootlick. I don't beg. I eat my hand and sweat. So kindly, give me a break. Na any question, mtu akuja kwa ofisi ajibiwe, apewe title yake, tukisonga. Na shamba si mkate. Shamba unaweza uziwa na uambiwe ungojee title miaka 2, sababu unaambiwa hii utangojea, hii utangojea, hii iko tayari. So Mambo ya kushida ukisema, sababu mimi naona hiyo tumutu tutu wa kuanikana tu tukiwa kwa mitandao. My friend, kama saa hii shamba yenye nimekuja kutetea shamba ya bilioni ngapi? 3. Bilioni zenye huwa zina run counties. Sasa utasikia mtu akisema nini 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 nini. Acha nikwambie kitu, hii maisha ni kujipanga. Na mtu mwenye ako na complain, shamba ya bilioni 3, hata kama niko na deni yako ya ngiri 200, nikatoa hiyo kasamba tu yangu ya Mombasa tu ngiri 200 kwa bilioni 3 ndio itamaliza pesa. Ai, give me a break, my friends.